Hizi hapa ni ngoma ambazo zinafanya vizuri kinoma daily chart huko YouTube. Sasa A-list ya ngoma ni 19 ambazo zimekuwa zinafanya vizuri kupitia mtandao wa YouTube Tanzania, yani daily chart kila siku zenyewe zikiwa zinafanya poa kabisa. Na ngoma ya 19 ni kwake Diamond Platnumz, yenyewe inaitwa Moyo, au sio bana? 18 inaitwa Nitaamini, hapa ni Israel Mbonyi, ilikuwa nafasi ya pili last time. 17 ni Malkia Kalin, ngoma inaitwa Single Mother. 16 anaitwa Jay Melody, ngoma yake inaitwa Turudiane, au sio bana, ilikuwa nafasi ya tatu au bana. Lakini 15 ni Dully Sykes, ngoma inaitwa Zari, Mpashavu Alikiba, au sio bana, hii imesimama pale pale kwenye ile nafasi yake 15. 14 imeshuka zaidi ni Zuchu, inaitwa Hujanizidi, amemshirikisha D-Voice kutokea WCB. 13 ni D-Voice inaitwa Tunapendana, amempa shavu Mbosso Khan, imeshuka mpaka nafasi ya pili, ameshuka nafasi mbili au bana. 12 ni Darasa na Alikiba tena inaitwa Black Down, mkwaju ambao unapatikana kwenye albamu yake Darasa inaitwa Take Away the Pain. 11 ni Mbosso Khan, ngoma inaitwa Kupenda ambayo ipo nafasi ya 11 na imedrop nafasi kama tatu hivyo so bana. Nafasi ya 10 ni kwake Marioo inaitwa Wangu ambayo amempa shavu Harmonize kutoka pale Konde Gang, ngoma ambayo inapatikana kwenye ile albamu ambayo inaitwa The God Son. Nafasi ya 9 ni Joel Lwaga, mkwaju wake unaitwa Uludumale. Of course umeweza kupandisha mpaka nafasi moja ya juu. Nafasi ya 8 ni kwake Diamond inaitwa Nitafanyaje, imeweza kushuka nafasi mbili tangia ilipokuwa before. Nafasi ya 7 by the way inaitwa G Dragon, ngoma inaitwa Drama hiyo bana. Sasa hii imeweza kupanda kwenye nafasi 11 za juu kabisa. Nafasi ya 6 inaitwa Nairobi ambayo kwake Marioo imeweza kudrop kupitia nafasi moja tu hiyo bana. Nafasi ya 5 ni kwake Billnass inaitwa Boda, amempa shavu Mbosso Khan. By the way ngoma ipo nafasi ya 5 na imeweza kushuka nafasi moja tu. Nafasi ya 4 inaitwa G Dragon 2 Body, imeweza bana kupanda bana kwenye nafasi 10 au so bana. Lakini nafasi ya 3 inaitwa Looking for Love, ngoma kwake bana Darasa amempa shavu Mbosso Khan, moja ya track ambayo inapatikana kwenye albamu yake bana Darasa inafanya inaitwa Take Away the Pain. Nafasi ya pili ni ya kwake Harmonize inaitwa Furaha, of course mkwaju ambao unafanya vizuri sana kupitia digital platform, kupitia YouTube Daily Tanzania ambayo imeweza kushika nafasi ya pili au so bana. Sasa nafasi ya kwanza ni Abigail Chams akiwa na Harmonize, mkwaju unaitwa Me Too, ni moja ya ngoma kali sana ambayo imeweza kufanyika baina ya wakali hawa au so bana. Ipo nafasi ya kwanza sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube Tanzania ikiwa na trend. Mimi naitwa Chris JR msanuaji, niambie unapenda nini kwa Harmonize na kitu gani ambacho unakikubali kutoka kwa Abigail Chams. Umesikiliza Me Too? Kama bado nenda kaitazama this time around.